Karibu Latona Hotel.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi leo hii kikundi chetu kimefanikiwa kurekodi jumla ya filamu 6 kama ifuatavyo. Filamu ya kwanza ilienda kwa jina la Nyumba Ntovu, filamu ya pili ilienda kwa jina la Urithi Wangu, filamu ya tatu ilienda kwa jina la My Promise, filamu ya nne ilienda kwa jina la Herizi ya Bibi, filamu ya tano ilienda kwa jina la Kilio cha Wanyamapori na filamu ya sita inaenda kwa jina la Karibu Mara inayozinduliwa leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, filamu ya Karibu Mara iligharimu kiasi cha shilingi milioni 6,700,000 ambazo zilitokana na michango ya wasanii na mikopo kutoka kwa watu binafsi. Filamu hii inayozinduliwa leo hii inahusu utunzaji wa bonde la Mto Mara linalopita ndani ya wilaya yetu ya Serengeti. Filamu hii imerekodiwa hapa hapa Serengeti katika kijiji cha Nyansurura ndani ya bonde la Mto Mara. Katika filamu hii kikundi kimejaribu kuonyesha changamoto mbalimbali zinazosababishwa na shughuli za binadamu na kusababisha uharibifu wa mazingira katika bonde hilo ambalo ni uti wa mgongo wa uhifadhi na utalii wa hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kikundi kiliona ni vyema kutoa elimu juu ya utunzaji wa vyanzo vya bonde la Mto Mara ili kulilinda. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na mafanikio hapo juu, kikundi chetu kinakabiliwa na changamoto zifuatazo. 1. Mtazamo hasi kwa wasanii kuwa sanaa ni uhuni. 2. Uhaba wa vitendea kazi kama vile kamera, kompyuta na printer. 3. Ukosefu wa vitega uchumi. 4. Ukosefu ama ufinyu wa fursa katika kukitangaza kikundi chetu. Ombi letu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia risala hii tunaomba ofisi yako itusaidie kufikia malengo yetu.
Kuna dhana potofu ambayo imejengeka miongoni mwa jamii. Wanadhani kazi ya usanii ni kazi ya ovyo ovyo tu. Hamjawahi kuona kwamba baadhi ya vijana wetu ambao ni wasanii sasa hivi ni matajiri wakubwa
Sana.
Sanaa si maigizo tu, sanaa ni pamoja na nyimbo, hata kucheza ngoma na kadhalika, si ndio? Ni jinsi ambavyo tunawasilisha utamaduni wetu sisi kama Watanzania. Hebu niulize, kwa hiyo usanii ni utajiri, usanii, sanaa ni ajira, sanaa ni ajira. Na niwaambie ni jambo moja, Mungu anavyokuumba na kuleta duniani huwa ana makusudi. Wote hatuwezi kuwa wasanii, wote hatuwezi kuwa wachezaji wa mpira wa miguu, si ndio? Wote hatuwezi leo tukasema wote viongozi, haiwezekani. Karama anazotupa Mungu kila mtu, hakuna ambaye hajampa karama. Labda wengine tuna mess up, hatujui kuzitumia karama zetu, lakini hakuna mtu wa ovyo kwamba yeye hana karama. Wasanii msikatishwe tamaa. Wasanii mna role kubwa sana katika jamii, hasa ya kuelimisha. Nirejee tu filamu yetu ambayo leo tunaizindua. Nimeangalia tu kwa dakika chache, lakini nimeona hazina kubwa ndani ya hiyo. Na katika risala yenu mlikuwa mnasema mnaomba mpatiwe fursa ya kushiriki katika matamasha mbalimbali, maonyesho mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa. Niwaambieni kwa filamu hii tunaenda Mara Day mwezi wa 9. Kama tunakata miti tunasema always kata mti panda miti, si ndio? Lakini tunakata miti hatupandi hata moja. Na hakuna mwingine atakaye kuja kututunzia mazingira, ni sisi wenyewe. Na tukiendelea kwa mwendo tunaoenda nao, vizazi vijavyo, wajukuu zetu watatulaumu sana. Itakuwa imebaki historia kwamba zamani kulikuwa na mto Tirina hapa, zamani kulikuwa na mto Mara hapa, lakini wakati huo itakuwa imebaki ni makorongo tu yasiyopitisha maji, ambaye hana maji, si ndio? Kwa hiyo filamu hii niwapongeze sana waliokuja na wazo hili la filamu hii ya Karibu Mara. Kwanza tu Title yenyewe inavutia, sababu sasa naona mabadiliko. Kila kitu ni mchakato, na unapoanza unaweza usifikie malengo yako, lakini hakuna kupata kidogo, si ndio? Kupata kidogo, mdau huyu leo kaweza kuchangia kiasi hiki, kesho mdau mwingine naye ataweza kuchangia kiasi hiki, lakini hata huyu huyu aliyechangia leo, kesho akija anasema kile ulichotusaidia kazi yake hii hapa. Wapo wazalendo wa Serengeti, wapo wenye uchungu na Serengeti, wapo wenye uchungu na wadogo zao na dada zao na ndugu zao. Mmoja wao ndugu Nyansaho akaniambia, mimi na wewe tubebe jukumu la kuwapatia kamera kama walivyoomba. Kwa hiyo tutegemee kupata kamera nzuri Canon kama hii. Kwa hiyo utatusaidia kutupa specification. Sawa? Ili nimtumie mgeni rasmi tupate kamera. Sasa vile vingine kama nilivyosema, huu ni mwanzo, wadau wako wengi na shughuli ndio imeanza, si ndio? Tuseme asante. Maana yake tunataka zaidi, si ndio? Naomba tumpongeze mgeni rasmi kwa makofi.
Mimi nashukuru sana na nimefurahi sana kuona watu wamejitokeza kwa ajili ya huu uzinduzi. Pia namshukuru sana mgeni rasmi aliyekuja. Tumefurahi sana kuwa pamoja na kumaliza hii shida yetu. Kingine napenda kuwafahamisha kuhusu kuboresha, tutatengeneza zaidi ya hapa tulipotengeneza hii movie. Kwa hiyo kuna mambo mengine mazuri yanakuja zaidi ya hapa. Kwa hiyo hapa tunaenda kujiandaa, mkae mkao wa kura, kuna kazi mpya inakuja kwa ajili ya mkoa wa Mara. Asanteni sana.